Madam, shikamoo.
Madam, shikamoo.
Sasa mume wangu, mbona usingeenda kunywa chai pale mezani? Unakula huko umesimama jamani.
Mke wangu, usijali, kwani sehemu mimi sizioni? Naziona vizuri tu, kuna mezani pale, kuna kiti pale, lakini usijali. Leo mimi nina haraka sana ya kuwahi kazini,
Lakini sawa, una haraka, lakini ungekata japo dakika chache tu.
lakini usijali. Leo mimi nina haraka sana ya kuwahi kazini.
Aya, sawa, niambie unataka kuvaa nini leo nikuandalie.
Leo niandalie kitu moja jeusi kizuri sana. Nadhani leo tutakuwa nimetekelezea vizuri kweli kweli
Umeona ile kati mume wangu, ukivaa huwaga linakupendeza sana.
sana, na wakati mwingine mpaka watu wananionea gere nikipita mtaani.
Kweli?
Yeah, unajua mimi mume wako mzuri sana, handsome boy.
Najua
Kuna siku moja nadhani ipo siku na mimi nitaenda bungeni, utafurahi eh?
sana.
Ah, usijali, mimi nitavaa mwenyewe, wewe nishikie tu, usijali mke wangu.
Umeona eh?
Eh, eh.
Inavyokukaa. Wewe nakutoa chicha.
Hata hivyo mimi ni handsome na ndio maana nguo zangu hazijawahi kunikataa.
Na kuna basi kidogo.
Baadaye.
Haya, mume wangu, kazi njema.
Asante.
Ji! Weji! Ji! Hivi wewe ndio nakuita ulikuwa wapi? Kwa nini mimi nakuita mtoto umenyamaza, si ndio? Unaitika unapojisikia.
Mimi nilikuwa naitika sema kule nje ni mbali.
Naomba nilikuwa naitika nje nyumbani. Tizama sura yake. Hebu niitie kaka yako huko. Anawe saa zote uko unafanya nini?
Kuna kazi nilikuwa namalizia nje, madam.
Kazi gani mpaka saa hizi usomalize hizo kazi kazi kazi? Wewe. Wewe kachukua hela uende gengeni ukanunulie nyama kilo 1, ukanunulie mchele, ukaniletee na viungo vyote vya mboga na mchicha. Kachukua hela. Wewe kanichukue chai utengea. Fanya haraka niandalie chai. Sasa hivi ndio sawa madam nini? Haya, nayo kinachokusimamisha hapo ni nini?
Hela bado haujalipa.
Hela hujui inapokaa?
Shilingi ngapi?
Eh? Kachukua hata 100,000 unaona iko sawa. Atoka.
Wewe dada unataka nini?
Nimeshakupa hela.
Hapana, mimi hujanipa pesa. Unachokihitaji kitu gani? Pesa mimi haukunipa.
Nilikupa kipindi unawahudumia hapa watu.
Hapana, mimi pesa sijapata kutoka kwako. Nipe pesa nikuhudumie. Kama huna pesa jichenge. Nipe pesa nikuhudumie, kama huna pesa jichenge.
Chai kapika nani? Mbona inuki? Na wewe utaniua na sukari basi inatosha jamani. Unakoroga umekaza mkono. Koroga unalegeza mkono. Jamani. Haya haya haya. Na wewe vipi? Na unachukua sukari, unachukua mikate. Hebu msubiri ndugu yako na wewe. Ah. Jamani, haustahimilishi nafsi. Wewe mtoto wa kiume wewe, kaza. Hivi wewe dadako yuko wapi? Nakuuliza wewe dadako yuko wapi?
Mama, mimi sijui dada alipo, ila dada si ulimwagiza gengeni.
Toka ni mtume toka asubuhi mpaka saa hizi hajarudi, mnanifanyia kusudi? Mmepanga kunikomoa? Wewe unakuuliza. Mnanipangia njama? Sasa nasema hivi, naomba ukamtafute dadako popote alipo na akija hapa ndo atanijua mimi nani. Toka! Nasema.
Kwani wewe una matatizo gani lakini? Yaani mtu unapewa pesa unaambiwa unaenda gengeni, unakuja gengeni unakaa masaa mchungu mzima, umepata hapa kivuli umeona upumzike kabisa. Wakati unajua kabisa kule kaka amekaa ananisubiri mimi ninywe naye chai. Na unajua mdogo wangu mimi ninavyokupenda siwezi kunywa chai kama wewe haupo. Sasa unakuja huku unazama kabisa ji. Kwani wewe umekuaje mdogo wangu, una matatizo gani lakini? Ah.
Kaka, nimekaa hapa lakini sio kwa kupenda.
Hapana ji, mimi nakujua vizuri. Yaani hata kama hujakaa kwa kupenda, sasa hapo umekaa chini unalia. Si uchulo huo? Eh? Unalia nini sasa? Unajua unanikosea. Yaani unanikosea ji. Unajua kabisa yule mama roho yake ilivyo.
Anakupa hela unakuja gengeni unakaa masaa 10 kabisa. Haya ukirudi kule unajua atakufanyaje? Ah, jibadilika bwana mdogo wangu. Mimi tabia yako kabisa mimi siipendi. Yaani siipendi hata kidogo.
Kaka nikawa nashindwa kurudi nyumbani, nimepoteza hela. Na nikawa nafikiria nitarudije nyumbani. Unamjua kabisa madamu alivyo. Yaani leo yani nitakatwa mimi mikono, miguu, kila kitu, nini nishindwe kabisa na kutembea. Unaijua kabisa roho ya yule madam.
Mungu wangu, ishakuwa tatizo hili. Sasa ji, lakini mdogo wangu unapotezaje hela? Yaani pesa unapewa mkononi. Yaani unapataje kabisa ujasiri wa kudondosha pesa na kuniambia eti kaka nimepoteza hela? Ah, mdogo wangu, Mungu wangu. Lakini hata kama ji, sasa ni ndio umepoteza pesa, inabidi unarudi nyumbani ili si tujue kule. Sasa unapokaa huko si nyumbani tunajuaje kama umeangusha hela?
Mimi nyumbani siendi kaka. Hivi naomba na mchango, mimi nyumbani siendi. Unataka mimi yule mama akaniue kaka? Au nipendi mimi mdogo wako, si ndio? Eh? Mimi nyumbani siendi. Yaani hapo unaponiona kaka, nina njaa. Yaani nashindwa hata kusimama. Yaani tumbo linanikwangua, nina njaa na kurudi nyumbani ni kama hivyo naogopa.
Yaani mdogo wangu kikweli mimi nakupenda sana na unalitambua hilo. Yaani sipendi kukuona ukiwa na shida. Yaani mimi ukikaa mbali na mimi hata dakika 2, kakako anajisikia vibaya. Yaani sina amani kabisa. Sasa wewe sikia, kwa kuwa una njaa, hebu nyanyuka tuondoke.
Tunaenda wapi?
Jii, mimi usiniulize tunaenda wapi. Nyanyuka tuondoke.
Karibuni, niwasaidie nini?
Ah, kuna chakula gani na chakula gani?
Hapa kuna wali maharage, wali nyama.
Sasa hapa tupatie wali maharage.
Sasa wali maharage sio hela hii. Wali maharage hapa tunauza 3500, wali nyama tunauza 5000. Kwa hiyo inabidi uongeze kakaangu, haitoshi. Hiyo ofisi sio ya kwangu, ingekuwa ya kwangu ningekupa. Sababu sina kusaidiaje.
Sasa ndugu yangu, kiukweli hapa tulipo, yani tuna hiyo hiyo 2000 tu. Yaani hapa kusema tukuongezea hela nyingine ni uongo. Yaani mimi ningekuwa na hela ndugu yangu, mimi ningekuongezea. Na kuomba utuonee huruma, toka asubuhi hatujala. Hebu mtazame ndugu yangu pale. Na hapo utazani kama nakutania, la huo ndio ukweli. Angalia. Sina chochote ndugu yangu. Saidia sana.
Ila kwa kuwa mmenipa historia hiyo tangu asubuhi ya mjala, ngoja niwasaidie. Hamna shida, sija nitaongezea.
Nilikuwa nakwambia mimi kabisa watoto mimi siwaonei. Toka nilipowatuma toka asubuhi mume wangu mpaka saa hizi hawajarudi. Si makusudi hao. Sio hivyo. Mimi nimekwambia nimewaagiza dukani. Kaenda mdogo wake. Amechelewa kurudi. Nimemtuma kaka yake pia, wamezamia wote wawili. Haya nini kama sio kunitafuta muhari mimi?
Toka asubuhi ninavyokuambia mume wangu, toka asubuhi mpaka saa hizi hapa na wasubiri wao tu nimeganda. Kweli? Ndiyo, mimi hata chai sijanywa na wasubiri wao tu yote. Tena nimemwambia mwanangu Msomali, msubiri tumsubiri na ndugu yako. Sawa sawa. He, naona atokee. Nikamwambia Msomali, nenda kamfuate ndugu yako, mbona anachelewa? Oh, kaenda kumfuata mpaka saa hizi hajarudi. Kweli mimi nanishindishana njaa kuwasubiri wao kweli? Ah, mimi sijapenda mume wangu, ukija ukae nao uambie mimi sijapenda. Aya mume wangu nitafurahi. Aya. Subiri nitakawakomesha watoto leo. Yaani na hilo geti mkilivunja. Kwanza mnaijua bei yake? Ngoja nije huko huko. Haki ya Mungu nakwambia nyinyi watoto mwaka huu mtanipeleka jela. Maana mnanitafuta, yani mnanitafuta yani kusema kwamba yani hamnijui jinsi nilivyo. Na ngoja nije huko huko ndo mtanijua mimi nani. Subiri.